Kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 6 na ule mstari wa 38. Biblia yangu inaniambia hivi, mstari wa 38: kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Sijajua kama katika Biblia yako imeandikwa hivyo. Nataka tusome huo mstari wote kwa pamoja, kama nayo Biblia yako imeandikwa kama ya kwangu. Nataka tusome huo mstari kwa pamoja. Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Tusome 2, 3. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Tusome tena 2, 3.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake
Hebu sema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye bali mapenzi yake
Hebu sema amen. Hilo andiko ni andiko la msingi ambalo limebeba ujumbe wetu, na hii topiki ni ndefu kidogo, lakini leo nataka nijenge msingi kidogo kwa habari ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwanza ni muhimu kuweza kujua kwamba ikiwa tunaishi duniani leo, tunaishi kwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Hatupo hapa duniani kwa bahati mbaya, au hatukuzaliwa kwenye matumbo ya mama zetu kwa bahati mbaya, au hatuishi kwa bahati mbaya. Tunaishi katika mpango mkamilifu wa Mungu. Ndiyo maana tunaona katika Biblia wako watu mbalimbali ambao walizaliwa. Kwa mfano, ukiangalia kwa habari ya Yeremia, ukisoma Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5, utaona maandiko yanasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, neno la Bwana akaambiwa, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe tangu hata Yeremia hakutungwa mimba katika tumbo la mama yake, alikuwa tayari amechaguliwa na Mungu. Lakini pia tukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia, Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 15, utaona maneno hayo hayo Mungu anayatamka tena kwa mtumishi wake anaitwa Paulo. Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15 anasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu aliniita kwa neema yangu, aliniita kwa neema yake. Mtume Paulo anasema alitengwa tangu tumboni kwa mama yake, alitengwa tangu tumboni kwa mama yake, alafu akamuita kwa neema yake. Maana yake akamuita aingie katika neema yake, kwa sababu tunaangalia maisha ya Sauli au Paulo. Hapo kwanza hakuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtu aliyekuwa analitesa kanisa, alikuwa ni mtu ambaye anawakamata walokole au waliokoka au watu wa njia hii na kuwafunga gerezani na wengine kuwaua. Na tunaona kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 6 tunamuona Stefano kati ya wale mashemasi 7 ambao walikuwa wamechaguliwa, mmojawapo anaitwa Stefano. Na huyu Stefano alikuwa ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu na akawa anaishuhudia kweli au anaishuhudia ile nuru. Na maandiko yanasema siku moja akawa ameketishwa katikati ya baraza la wazee, na akawa hao wazee wanamuuliza maswali kadha wa kadha kuhusiana kile ambacho anakihubiri. Maandiko yanasema aliweza kusummarize Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo kwa dakika chache tu, na maandiko yanasema hawakuweza kushindana ile hekima iliyo ndani ya Stefano. Hivyo wakamrukia kwa nia moja, wakamuua. Katika hicho kikosi cha wazee alikuwepo kijana anaitwa Sauli, ndiye ambaye alishika nguo za Stefano wakati anapigwa mawe. Kwa hiyo tunamwona Stefano aliuawa, lakini tunamwona Sauli yeye ndiye ambaye alikuwa amehusika katika hilo swala. Kwa hiyo tunaona hilo jambo likaendelea kwake. Ukisoma ile sura ya 9 ya Matendo ya Mitume utamwona anakwenda Dameski akiwa amepewa barua mkononi mwake kwenda kuwakamata watu wa kanisa awatie gerezani, wengine awalete Yerusalemu. Ndipo alipokutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo alipogeuzwa sasa katika yale mapenzi makamilifu ya Bwana. Kwa hiyo kumbe kuna watu unaweza kuwaona leo hii wanaishi katika maisha ambayo hayana ushuhuda au katika maisha ambayo si mema, si mazuri, lakini kumbe tayari walishachaguliwa tangu tumboni au kabla hawajaumbwa au kuzaliwa, Mungu alishaweka kama hazina yake. Lakini kwa wakati huo unapokutana nao au unapoona, wanaweza kuwa majambazi, wanaweza kuwa wahuni fulani, wanaweza kuwa watu wa aina fulani, lakini kumbe maisha ya mtu huwa hayaanzi tu siku alipozaliwa, yanaanza hata kabla hajazaliwa. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 46 mstari wa 10, Isaya 46 ule mstari wa 10 anasema hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitalitenda, nami nitatenda mapenzi yangu, nami nitatenda mapenzi yangu. Kumbe Mungu anatangaza mwisho wa mambo hata kabla hayajaanza, na anasema mambo ambayo hayajatendeka tangu mwanzo, hayajatendeka bado tangu mwanzo, na anasema mapenzi yake lazima yatimie. Maana yake haitawahi kutokea mapenzi ya Mungu yasitimie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili, Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili, Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 9. Maandiko hapa napo yanatuambia jambo hilo hilo. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Kwa hiyo tunaona mpaka hapo kwamba Mungu ana programu yake, Mungu ana mpango wake, Mungu anayo mapenzi yake ambayo anataka kila mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake ayaishi hayo au atembee katika hayo. Na ndani ya mapenzi yake kuna kila ambacho tunakihitaji hapa duniani. Ndani ya mapenzi ya Mungu kuna kila ambacho wewe unakihitaji ukiwa hapa duniani. Kwa nini maisha yamekuwa magumu sana kwetu au kwa baadhi ya watu walio wengi? Ni kwa sababu wako nje ya mpango wa Mungu, wanatembea nje ya maono ya Bwana, wanatembea nje ya ndoto alionayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana utaona maandiko yanasema waziwazi, Yesu alipokuja alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa maana ya kwamba mapenzi yake ni kutafuta kilichopotea, kwa sababu alikuwa amemweka mwanadamu katika mpango wake tangu awali, tangu zamani. Lakini dhambi ilipotendwa na Adamu na Hawa, wakajikuta wanadamu au tukajikuta wanadamu au waliozaliwa na mwanamke, walio uzao wa Adamu na Hawa, tumetoka nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja alitengeneza mpango mkakati wa kuturudisha kwenye mapenzi ya Mungu tena. Na hivyo aturudisha, lazima atutafute. Lazima tutafute sasa kule tulikopotelea, kule tulikowekwa, kule tulikokwenda, lazima tutafute kuturudisha katika mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoturudisha katika mpango wake, ameshaandaa tayari mapenzi yake makamilifu. Sasa ni namna gani sisi ambao tumetafutwa na Bwana, ni namna gani ambao sisi tumeshamjua Bwana, tumeokolewa, tunaweza kuishi katika mapenzi makamilifu ya Mungu?
Hilo sio jambo ambalo unahitaji kupapasa papasa. Ni jambo ambalo unatakiwa kuwa nalo na uhakika. Je, naishi katika mapenzi ya Mungu au siishi katika mapenzi ya Mungu? Je, natakiwa kuishije katika mapenzi ya Mungu au ni namna gani nitende ili kwamba nifaidi na kushiriki ule uungu, ule ukuu wake, ule uweza wake wa kiungu ambao umetukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa namna gani? Na hapo ndipo maisha yetu yataanza kubadilishwa na kuwa watu wa aina nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko katika injili inayobadilisha. Kazi yetu sisi ni kubadilisha. Watu wengine huwa wanajiuliza, mnabadilisha nini? Mngesema injili ya wokovu au mngesema injili inayookoa. Kwa nini mmeita injili inayobadilisha? Mnakubadilisha kitu gani? Jibu ni kwamba kabla ya hapo Mungu alikuwa ameweka mpango wake tangu mwanzo. Mpango wake ilikuwa ni kila mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake amwabudu yeye na akae na yeye milele. Lakini dhambi ilipoingia ikatutoa, tukajikuta hatupo tena kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo tukaanza kuishi aina fulani ya maisha fulani ambayo maisha haya tukiangalia hayana ushuhuda, hayana ambacho kinaweza kuleta uwepo wa Mungu au upendeleo wa Mungu au badiliko katika maisha yetu. Tunakuwa tumechoka, tunakuwa ni watu ambao hatuendi katika lile ambao ni kusudi la Bwana. Sasa kazi ya Yesu Kristo ni kuhakikisha kila mtu anambadilishia maisha yake sawa sawa na alivyokuwa amekusudia tangu mwanzo. Kama ambavyo shetani ameyabadilisha maisha ya watu yakawa vile ambavyo sivyo walivyotakiwa kuwa. Utaona kwa mfano katika maandiko wako watu wengi ambao walibadilishiwa maisha yao. Tunamwona mtu wa kwanza Sauli ambaye anaitwa Paulo. Hapo kwanza Mungu kumbe alimuumba kwa mpango wake na makusudi yake, lakini hapo katikati yawezekana kuna jambo liliingia ambalo halifahamiki, akabadilishiwa mpango, akaanza kutenda yale ambayo ni machukizo mbele za Bwana, akaanza kutenda yale ambayo si mapenzi ya Bwana, na tayari akaiharibu dunia na akaiharibu kanisa. Kwa nini? Alikuwa anaishi nje ya mpango wa Bwana, maana yake amebadilishiwa, lakini yeye ndani yake alikuwa anajua anamtumikia Bwana. Yeye alikuwa anajua kabisa anafanya mapenzi ya Bwana. Kwa kufanya vile alikuwa anaona anamtumikia Bwana, kwa sababu huyu mtu alikuwa amesoma Torati, amesoma sheria, na alikuwa anaijua Torati ya Musa, anaijua sheria ya Musa, na hivyo alikuwa anaitumikia hiyo, na alikuwa mwaminifu katika hiyo. Alikuwa katika yuko tayari kufa na kupona, lakini ayatende mapenzi ya Torati, lakini alikuwa nje na mpango wa Mungu. Na ndiyo maana ukiangalia hiyo sura ya 9 utaona wakati Bwana anakutana naye anamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi mimi? Sauli alishangaa. Sauli anajibu anamwambia nakuuzije? Bwana nakuuzije? Kitu gani nimefanya Bwana? Kwa sababu alikuwa anajua anamtumikia Mungu, alikuwa anajua kwamba anachokifanya ni sahihi, lakini kumbe mbele za Kristo kilikuwa sio sahihi. Na ndiyo maana alipoambiwa unaniudhi, akamuuliza na kuudhi kwa namna gani? Akamwambia unaniudhi kwa sababu unawatesa watu wangu. Mimi nilikuwa nafikiri nafanya kazi ya Mungu, nilifikiri na kusaidia kazi, kumbe nilikuwa naharibu kazi. Maandiko yanasema ndipo akabadilishwa, akarudishwa katika mpango na kusudi la Mungu. Ni maombi yangu akili zako zibadilishwe, uingizwe katika fikra za kiungu katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa basi, tumeona kwenye andiko letu la msingi kwamba sikuletwa duniani ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenileta. Ina maana kila aliyeko leo hii duniani ameletwa ili afanye mapenzi ya Mungu. Sasa kama tumeletwa ili tufanye mapenzi ya Mungu, basi iko sababu ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi kamili ya Mungu ni yapi? Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi ile sura ya 12. Kitabu cha Warumi ile sura ya 12 na mstari wa 2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Unaona, bali mgeuzwe, bali mbadilishwe. Msifuatishe namna ya dunia hii. Iko namna mwanadamu bila kujua au akiwa anajua anaifuatisha namna ya dunia hii, na hilo jambo ni hatari sana kwetu. Maandiko yanasema hii dunia hii unayoiona ina mduara, ina umbo la mduara. Biblia inasema inakaa katika yule mwovu, iko under control, kwa maana kwamba system zote za dunia zimejiconnect na Mungu wa dunia hii au yule mwovu. Tunayajuaje hayo? Tunamuona Yohana katika nyaraka zake. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 18, maandiko yanasema dunia yote hukaa katika yule mwovu. Kwa maana hii dunia imekaa. Kukaa maana yake ni kama umekalia kiti, yaani dunia imepakatwa. Yaani dunia imepakatwa, kwa maana nyingine kwamba yule mwovu ameipakata katoto kake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe tunakaa kwenye dunia iliyopakatwa na yule mwovu. Lakini pia ukiangalia utamwona Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 4, anasema na Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Aha, kumbe dunia hii ina Mungu wake. Na huyu Mungu wa dunia hii kazi yake ni kupofusha fikra za watu. Maanake hapendi watu waone. Anayekupofusha macho, ina maana liko jambo zuri ambalo anajua ukiliona maisha yako yamebadilika. Anajua kabisa. Angependa uendelee kuishi ukiwa kipofu. Angependa uendelee kuishi ukiwa hauoni, ili yeye akwambie fata hiki na wewe unafuata kwa sababu hauoni. Lakini kama ungeona ungechagua kipi cha kufuata na kipi si cha kufuata. Lakini amefanikiwa na amefaulu kupofusha fikra. Maana yake amepofusha uwezo wa kufikiri, amepofusha uwezo wa kuelewa, uwezo wa kuona. Maana yake ziko akili ambazo zimetiwa giza, zimepofushwa, na hivyo watu hawawezi kuona wakafanya uchaguzi ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Mtume Paulo anawaandikia Warumi, anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa nini nia zinafanywa upya? Zilishaharibiwa tayari, zilishachafuliwa tayari. Kwa hiyo kuna kazi ya kuripea, kuna kazi ya kutakasa. Ndiyo maana utamwona Yesu anaongea kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 3, anasema uwatakase, wamekuwa safi kwa sababu ya ile neno nilowaambia, kwamba kumbe neno la Mungu sasa ndio linaanza kumfanya mtu upya, nafsi yake inafanywa upya, inawekwa katika misingi ambayo ilikuwepo tangu awali. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anamalizia bii yake, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Tunaanza kupata kujua kwamba lengo la Mungu wa dunia hii kuchafua fikra zetu au kuchafua dhamira zetu au nafsi zetu. Hataki tujue mapenzi makamilifu ya Mungu. Hataki tujue, kwa sababu anajua kwamba katika mapenzi makamilifu ya Mungu ziko baraka. Ndiko Mungu ameweka baraka zake, ndiko Mungu ameweka uheshima yetu.
Ndiko Mungu ameweka ule uwezo wa kiungu ambao ametukirimia tangu mwanzo. Kwa hiyo tunajikuta kwa sababu nafsi zetu zimeshaharibiwa, hatuwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tayari ingawa tuko ndani ya wokovu, tumeokolewa, lakini bado tunaishi ndani ya giza kwa sababu hatuyajui mapenzi ya Mungu ni yapi. Na kwa sababu hatuyajui mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyafanya, hatuwezi kuyafata. Kwa hiyo tunabaki katikati au njia panda. Kwenda mbele huendi, kwenda nyuma huwezi kurudi nyuma, lakini maisha yako ni magumu sana, una hali ngumu, hali ya kwamba umeokoka, hali ya kwamba unaimba, hali ya kwamba unakwenda kanisani, hali ya kwamba wewe ni muumini mzuri, lakini maisha yako yako pale pale, hakuna badiliko la kweli. Lakini tunaona wokovu unaleta badiliko, kwa sababu maandiko yanasema injili ni uweza wa Mungu uleta wokovu kwa hao waaminio. Maanake injili ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Ndiyo maana tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wote waliohubiriwa injili wakukutana na injili ya kweli, maisha yao yalibadilika. Walikuwa hawawezi wakaanza kuweza, walikuwa hawajui wakaanza kuwa na ufahamu wa kujua. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha ziada kimefanyika kwao. Ukisoma katika Biblia ile sura ya 8 ya Matendo ya Mitume utamuona Filipo. Filipo amekwenda Samaria. Mji wa Samaria ulikuwa ni mji ambao ulikuwa haulikubali na kulipokea neno la Bwana, na ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unamilikiwa na bwana mmoja anaitwa Simeoni mchawi, na alikuwa akifanya ishara, akifanya miujiza kwa uganga na uchawi, na watu wote kuanzia wakubwa mpaka walio wadogo wakafikiri kwamba ni uwezo wa Mungu mkuu, wakafikiri huyu ni mtumishi wa Mungu, wakafikiri ni nguvu za Mungu. Kumbe hazikuwa nguvu za Mungu, zilikuwa ni nguvu za uchawi. Ilikuwa ni mchawi mmoja anaitwa Simeoni ndiye alikuwa anafanya ishara, na amezikamata fikra za wenyeji wale na akili zao. Biblia inasema akawashangaza tangu aliye mkubwa mpaka aliye mdogo kwa uganga wake na kwa uchawi wake. Lakini Filipo aliposhukia ule mji, maandiko yasema akazihubiri habari njema, akahubiri injili, na ile injili ilipohubiriwa ikaibomoa ile ngome, ikaibomoa ile ngome ya Simeoni. Maandiko yanasema ndipo ishara zikafanyika, wenye mapepo yakawatoka, walio vipofu wakaanza kuona, walio viwete wakatembea, mpaka Filipo akashangaa kuona bwana mmoja Simeoni na yeye akakubali kumpa Yesu maisha yake. Maandiko yanasema ukiendelea kusoma pale, ndipo Petro na Yohana Yakobo waliposikia Samaria wamelipokea neno la Bwana. Ina maana ilikuwa ni ngome fulani ambayo neno la Bwana halijawahi kupokelewa. Maana yake moyo wa Samaria ulikuwa haukubali, kwa sababu tayari ulikuwa unamilikia katika ulimwengu wa rohoni. Lakini tunaona injili ilipoingia ikaleta mapinduzi, ikaleta mabadiliko, ikaleta uso au sura mpya katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua kwa hayo kwamba kumbe shetani ana uwezo wa kufunga fikra za watu, akaharibu nia za watu, ili tu kwamba wasijue hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kumbe Mungu anataka tuyajue mapenzi yake kamili. Ni nia ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni kiu ya Mungu wewe uyajue mapenzi yake. Kuokoka na usijue mapenzi yake hakusaidii. Kuokoka ni stage ya kwanza ya kuhesabiwa haki bure na kupata ule uhalali wa kuitwa mwana wa Mungu. Lakini mtoto ambaye yuko ndani ya familia na hafuati mapenzi ya baba yake, atakuwa ni mtoto anakosa vitu vingi sana. Kwa sababu kuwa tu mtoto hakufanya upewa na baba yako kila kitu, kama sio mtii, kama hufuati baba yako anachotaka. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu tujue mapenzi yake, ni kiu yake, ni furaha yake, kwamba ni kweli tushampokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, tayari sisi ni watoto wake, ni watoto wa Mungu. Lakini tunaweza kuwa ni watoto wa Mungu wasiojua mapenzi ya Mungu.
Tunaweza kuwa ni watoto wa Mungu ambao hatuzijui sheria za Mungu, hatujui kile ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba tujue mapenzi yake makamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuambie vitu viwili kwanza. Unajuaje haya mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu? It means kuna mapenzi ya Mungu makamilifu na kuna mapenzi yasiyo makamilifu. Na vyote vipo. Na ukiviangalia kwa juu juu vyote vinakuwa viko sawa tu. Na ndio maana kuna baadhi ya maisha tunaweza kuishi na tunakuwa tunaziona kweli baraka za Mungu, tukaona kweli Mungu kana kwamba yuko pamoja na sisi, lakini si mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hata kwenye Biblia tunaona kuna watu ambao walikuwa wanatembea nje ya mapenzi ya Mungu, lakini bado walikuwa na maisha mazuri, walikuwa wamefanikiwa, walikuwa wanaendelea vizuri, lakini hawakuwa kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu. Hebu tuangalie namba moja, mapenzi kamili ya Mungu ni yapi? Mapenzi kamili ya Mungu ni yapi? Mapenzi kamili ya Mungu ni yapi? Namba moja, ni mahala ambapo Mungu anataka wewe uwepo. Hayo ndiyo inaitwa mapenzi ya Mungu. Kwamba kuna mahala Mungu anataka Adriano uwepo. Kuna mahala ambapo Mungu anataka Petro uwepo. Kuna mahala ambapo Mungu anataka Naomi uwepo. Yaani kuna mahala ambapo Mungu yeye mwenyewe anataka, kwa sababu ndiko alikoziamuru baraka zako pale, ndipo alipoamuru ushindi wako pale, ndipo alipoamuru kuinuliwa kwako pale, ndipo alipoamuru heshima yako pale. Kwa hiyo kuna mahala Mungu anataka wewe uwepo. Kuna mahala Mungu anataka sisi tuwepo. Kwa hiyo pale mahala Mungu anapotaka sisi tuwepo, hapo ndipo mapenzi ya Mungu. Mungu anapendezwa na wewe wakati unapokuwa katika mapenzi yake makamilifu. Mungu anapendezwa. Mungu anafurahi. Ndio maana utaona kuna mahala maandiko yasema, namuona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu watamuona. Ina maana Mungu alikuwa anamuona mahala sahihi, kwamba alikuwa katika eneo ambalo mafuta ya Mungu yako juu yake, na kwa sababu yuko kwenye eneo sahihi, hata wana wa uovu hawawezi kumuonea. Unapokuwa nje ya mapenzi ya Mungu ni rahisi wana wa uovu kukuonea, kwa sababu uko nje. Samaki ili aweze kusurvive anatakiwa akae kwenye maji. Samaki ukimtoa nje ya maji hawezi kwenda. Na unapomuona hatembei, sio kwamba hana uwezo wa kutembea. Sio kwamba ameshindwa kutembea. Ni kwa sababu umemweka mahala ambapo sipo. Na ili uweze kujua ujanja na fujo za samaki, mweke kwenye maji. Halafu jaribu kushinda naye samaki kwenye maji uone kama utamweza. Humwezi. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye eneo lake. Na kwa sababu yuko kwenye eneo lake sio rahisi wewe kumweza. Maana yake yuko kwenye mitaa yako, mitaa yake, anakuwa kwenye eneo ambalo anajidai na analielewa. Mtu yoyote aliye kwenye maeneo ambayo ni mzoefu, ukimkimbiza huwezi kumpata kama ni mwizi, kwa sababu maeneo haya anayajua, vichaka vyote anavijua, machimbo yote anayajua. Kwa hiyo si rahisi kumkamata, lakini mpeleke mahala ambapo sipo alipopazoea, ni rahisi kumkamata, kwa sababu ataenda akifikiri njia inatoka, kumbe haitoki. Ndivyo ilivyo pia hata kwenye maisha ya ulimwengu wa roho tunavyoishi. Tunajifanya tunaenda njia hii, kumbe hii njia haitoki, lakini kumbe kule imefungwa. Kwa hiyo unajikuta unakuta ukuta, inabidi urudi. Na wakati mwingine kurudi ni changamoto sana. Kama kuna jambo ambalo ni gumu kwenye maisha ni pale ambapo umekosea afu unaambiwa rudi ukaanze upya. Wakati unaangalia muda umeisha, unaangalia umri umekwenda, lakini unaambiwa rudi ukaanze upya. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 5, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Maana yake urudi.
Unaamua kuacha kila kitu, unaamua kurudi, unaenda kutubu ili uanzishwe mwanzo mwingine mpya, na uje ujue kabisa unapoteza kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ulienda njia fulani, umekuta kuna mto, umekuta kuna mwisho, huwezi kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu hiyo eneo sio lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kwamba anatutaka tukae mahala ambapo yeye amekusudia tukae. Kwa hiyo mahala ambapo Mungu anataka wewe uwepo, hapo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima kumuuliza Mungu wakati mwingine, Mungu unataka niwepo wapi? Usiende tu kwa sababu ni chaguo la moyo wako. Usifanye kitu tu kwa sababu ni chaguo la moyo wako. Lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Ni mapenzi ya Mungu mimi kuimba? Usiimbe tu kwa sababu umejua kuna wengine wanaimba. Lakini je, ni mapenzi ya Mungu mimi niimbe? Je, Mungu umenichagua niimbe? Ndiko ulikoamuru baraka zangu? Unapoona sio eneo, achana nalo, tafuta eneo ambalo la kwako wakati muda bado upo. Eneo langu ni lipi? Lazima ujue Mungu nataka nikae wapi. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili, mapenzi makamilifu ya Mungu ni kuwekwa mahala bora panapofaa katika chimbuko la mpango kamili wa Mungu. Mpango kamili wa Mungu. Nirudie tena hiyo sentence. Ni kuwekwa mahala bora panapofaa katika chimbuko au chanzo la mpango kamili wa Mungu. Mpango, Mungu ana mpango wake kamili kabla hujaingia katika tumbo la mama yako. Yaani hauishi, haupo duniani kama mtu asiye na direction. Lakini tulio wengi tunaishi duniani kana kwamba yani tunapokimbiza upepo kwa sababu hatujui. Ndio maana unashika hiki, ukiona hakiwezekani unaacha. Unashika hiki, ukiona hakiwezekani unaacha. Unashika hiki, ukiona hakiwezekani unaacha. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ulikuwa na miaka 20, una miaka 30, hauna direction. Hauna kitu ambacho utasema hata siku ikitokea nimekufa nitaacha alama duniani. Hauna. Na ndio maana utaona kuna watu wengi sana ambao wanazikwa wakiwa na utajiri wao. Na ndio maana kama kuna eneo ambao ni tajiri sana, sio kwenye machimbo ya mafuta, ni kwenye makaburi. Eneo la makaburini kuna watu wamezikwa wakiwa hawajatoa chochote walichopewa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni kutokujua mpango wa Mungu wa maisha yao, kwamba kuna mahala Mungu alipopaamuru tangu mwanzo ambapo anataka wewe ukae. Unapookoka ni jambo linalotoa nuru, lakini usiishie pale. Tafuta kujua, tafuta kujua mahala ambapo Mungu anataka akuweke, mahala bora. Mungu niweke, usiniweke tu mahala tu, lakini mahala palipo bora, nisikae tu. Na Mungu yeye siku zote mpango wake ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni mahala, ni hali ya kupata mahitaji kamili. Yaani mpango wa Mungu ni mahala pa kupata mahitaji ya Mungu ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Ni mahali au ni hali ya kupata mahitaji kamili. Mapenzi ya Mungu ni hali ya wewe kupata mahitaji kamili ambayo Mungu aliamuru tangu mwanzo. Ina maana kumbe pako mahali ambapo Mungu ameweka mahitaji yako. Hayo mahitaji yaliyoyaweka, kuna mahala unatafuta huwezi kuyapata, lakini kuna mahala ameyaweka.
Unapoenda mahala pake, maana yake unajikuta kila unachohitaji kukamilisha, kama ni maono yako, kukamilisha kama ni safari yako, kama ni programu yako, maana yake tayari Mungu alishakupa tayari. Ndiyo maana watu wengi hujiuliza, sasa mbona Mungu umenionyesha vitu vikubwa hivi? Mbona mimi mwenyewe hata sijui naingia mlango gani, natokea mlango gani? Maisha yangu tu yenyewe hata siyaelewi. Mwangalie Biblia inaongelea kwa habari ya Gideoni. Gideoni wakati anatokewa na Mungu, Mungu anamwambia hivi, wewe ni shujaa na wewe ndio utakaookoa ndugu zako na mikono ya Midiani. Angalia majibu anayojibu. Na kwanza cha kwanza anamwambia mimi, kwanza cha kwanza mimi ni maskini, kwa sababu familia yetu au kabila letu ni dogo sana na hatuna kitu. Halafu mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwetu. Haya unaoniambia haya mimi hata sielewi. Lakini amekutwa mahala anaficha ngano, anapepeta ngano azifiche. Mungu anamwambia hapo sio mahala penyewe, wewe ni mtawala. Maana yake nini? Mungu anamwambia sikiliza, nenda na uwezo wako huu. Maana yake alikuwa na uwezo tayari, ila alikuwa hajauona kwa sababu alikuwa nje ya mpango wa Mungu. Alipokubali, cha kwanza ambacho Mungu alimuonyesha ni alipoenda kuibomoa madhabahu ya Baali. Mji mzima uliinuka kinyume na yeye. Mji mzima uliinuka kinyume na yeye. Wakatafuta nani kaibomoa madhabahu ya Baali, haijai kubomolewa hii. Nani huyu? Watu wakamwambia ni Gideoni mwana wa Yoashi. Akasema aletwe hapa, apigwe mawe mpaka uawe. Ile vita asingeiweza Gideoni, ila Mungu akamuinua mtu wa pembeni akamtetea Gideoni. Akasimama mtu mwingine akamwambia, akawaambia wale watu, je, niwaulize swali, madhabahu hii ni ya nani? Wakasema ni ya Baali. Okay, sawa. Aliyeibomoa madhabahu ni nani? Akawaambia ni Gideoni. Akauliza, ninyi mnataka kumsaidia Baali kazi? Ikaanza kuingia akilini, Baali si ni Mungu? Si Mungu anajipigania? Mungu hapiganiwi. Ukiona Mungu wako wewe mpaka anapiganiwa, basi huyo sio Mungu, huyo ni toi. Mungu wa Waebrania hapiganiwi, anajipigania. Maandiko nasema ikainuka vita wakati wa mwamuzi alikuwa anaitwa Mzee Eli. Vita ile ilipelekea sanduku la agano likabebwa na Wafilisti. Wafilisti wakaondoka nalo wakalipeleka kwenye nyumba ya Dagoni, wakaliweka ndani ya nyumba ya Dagoni, Mungu wa Waebrania. Na Wafilisti wakasema tumewakomesha Waebrania, tunaye Mungu wao, halafu tuone nani atakayewapigania tena. Kwa hiyo eti wakachukua sanduku, ni sanduku tu, wakaliingiza kwenye nyumba ya Dagoni, wakaliweka pale, wakafunga milango, wakaenda zao, wakasema tumewakomesha Mungu wao wanaomtegemea tumemkamata, Mungu wao wanaomtegemea tulishamshika tayari, ni wa kwetu, tunaye, yuko kwenye mikono yetu. Wakafunga mlango, wakaondoka. Asubuhi wanakuja, hawajaamini macho yao, wanakuta Dagoni aliyekaa kwenye mimbari ametoka kwenye mimbari na nyumba imefungwa, ameenda mpaka lilipo sanduku la agano. Halafu sio amesimama, amepiga magoti afu amepiga kichwa chini, manake amesujudu. Mzee mzima yuko ndani ya box. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaangalia wakasema hii nini kimetokea? Wakafikiri ni makosa, yaani wakafikiri la muda kuna kitu hakijatokea sawa. Wakasema unajua kuna kitu hakiko sawa hapa, ngoja tu. Wakamzoa Dagoni wakamrudisha mahala pao, lakini sanduku liko pale, wakaliacha pale, wakafunga tena wakaenda. Safari hii walikuta si tu kuabudu, lakini kichwa kiko kwake, mikono iko kwake, miguu iko kwake, alafu kiwiliwili ndio kimebakia pale. Wakasema hii hapana, tutafute mashehe. Soma mwenyewe kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza Ile sura kuanzia ile sura ya 7 ile ya 8, ya 6, ya 7, ya 8 kule, au kuanzia sura ya 4 kuendelea kule, wakatafuta mashehe, wakauliza kwa mashehe wapate kujua hili jambo nini kimetokea. Wakaambiwa, sikilizeni, huyo ni Mungu wa Ibrania, hana mchezo. Sasa tutakuwaje? Sema lirudisheni na msirudishe mikono mitupu. Wakaorozeshewa vitu vya kuweza kurudisha nalo. Kwanza panya 7 wa dhahabu, majipu si mangapi ya dhahabu. Wakakusanya vyote, alafu wakalipeleka sanduku, wanamrudisha mwenyewe Mungu wa Ibrania. Maana yake nini? Mungu Jehova huwa hapiganiwi, huwa anajipigania mwenyewe, huwa anajitetea mwenyewe. Maana yake anasema yuko tayari kuhakikisha yeyote anaingia kwenye anga zake, ama zake ama za wajomba zake kama anao. Sasa Gideoni akiwa hajui nini cha kufanya, akainuka mtu. Akainuka mtu, sio kwamba anamcha Mungu wa Gideoni. No, hamchi Mungu wa Gideoni, anaucha. Biblia sema akainuka kuhani wa hiyo madhabahu, akawaambia, jamani, sikizeni waambie, hii madhabahu ni ya nani? Wakasema ni ya Dagoni. Okay, sawa. Na Gideoni si ndio ameibomoa madhabahu? Asema ndio ameibomoa. Sasa mwacheni Dagoni apigane na Gideoni mwenyewe. Sasa Dagoni atatokezaje? Atatokezaje? Kwa sababu akimwangalia Gideoni hivi, hamuoni Gideoni vizuri, anamuona Bwana wa majeshi ametulia ndani, anasema njoo nitakufanya kama madhabahu yako ilivyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hii ni nini? Maana yake ni kwamba Gideoni anaonyeshwa kwamba kuna uwezo, kwa sababu amekaa kwenye nafasi, amekaa kwenye eneo ambalo ndilo sahihi, amekaa kwenye mpango wa Mungu. Nataka nikwambie, ukikaa kwenye mpango wa Mungu hakuna Dagoni wala hakuna Goliati wala hakuna yeyote ana uwezo wa kusimama kuzuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na ndivyo ni vizuri kuyatafuta mapenzi ya Mungu ni yapi. Kaa kwenye mapenzi yake. Na kuambia hivi, hakuna mchawi atakuloga, hakuna mganga atatengeneza tunguli zake na zikafaulu, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lakini kwa nini tunajikuta tunaomba lakini bado maisha yetu yanakuwa yale yale? Ni kwa sababu tunajaribu kumleta Mungu mahala ambapo sipo. Sisi ndiyo tufate mapenzi yake, sio yeye atufuate sisi. Na hicho ndicho Wakristo walio wengi wamefundishwa hivyo. Kuna mapokeo mengi leo hii, watu hawalijui neno, watu hawajui cha kufanya. Kwa hiyo wanamlazimisha Mungu yeye aingilie mambo yao. Ni wewe kuingilia mpango wake. Nenda kwenye mpango wake, kaa kwenye position ambayo ameshaitaka tayari, maana pale ameamuru kila unachokihitaji. Kama ni ulinzi uko pale, kama ni baraka iko pale, kama ni amani iko pale, kama ni ushindi uko pale, kama ni kuliua kuko pale. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndiko alipoamuru baraka zako. Kwa namna hiyo kuna umuhimu wa kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Vita unayopigana nayo hautatumia nguvu sana. Kwa nini watu wa zamani vita yao ilikuwa rahisi sana? Kuna tofauti gani ya Mungu wa kipindi kile na Mungu tuliye naye leo? Kuna tofauti gani ya Yesu wa kipindi kile na Yesu tulio naye leo? Kuna tofauti gani ya damu ya Yesu ya kipindi kile na hii damu tulionayo leo? Kuna tofauti gani ya jina la Yesu ambalo alikuwa anaitumia kipindi kile na hili ambalo tunatumia sisi hapa leo? Kuna tofauti gani? Hakuna tofauti yoyote. Maandiko yasema Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Na anamtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, anamwambia usiogope, usilie, tazama nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Anasema huna haja ya kulia tena, niko hai, niko hapa kuhakikisha kila unachokihitaji unakuwa nacho, huhitaji kulia tena. Sasa tunagundua kwamba leo, kizazi cha leo, tunamvuta Mungu aje kwenye matakwa yetu. Injili ya Yohana tumeona maandiko yanasema kwamba sikuletwa duniani ni afanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Tunapojaribu kufanya mapenzi yetu, uwe na uhakika Mungu hatakuja hapa. Na kama unafikiri, kawaulize waajiri. Waajiri anapokuajiri anakupa kazi, na umetengeneza utaratibu wa namna ya kufanya kazi. Sasa wewe fanya ya kwako, alafu mwisho wa mwezi nenda udai mshahara. Yaani wewe hujaenda kazini, ulikuwa na miradi yako ya kuku, umfugaji, hujaenda kazini mwezi mzima, halafu unaenda kazini nawaambia, unajua ushaniajiri tayari, naomba excuse sana, unajua nilikuwa kuku wangu walikuwa kidogo wana mdondo, kwa hiyo ilikuwa sina mtu wa kumwachia pale, ilibidi nihangaike nao. Jibu moja atakupa, atakwambia hivi, ulipaswa kuendelea na kuku wako, usije hapa. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi wewe kuwa unafuga kuku au unasubia kuku wako, halafu mimi mambo yangu hayaende, halafu nategemea bado nikulipe mshahara, nikupe wara allowance, hicho kitu hakipo. Ndipo pale ambapo Mungu sasa tunamdai Mungu, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Anauliza nikubariki kwenye kitu gani? Kwa sababu ili Mungu akubariki na maana kuna kitu umefanya. Sasa kama hujafanya ambacho ni mpango wake, umefanya vya kwako, halafu unataka ya kubariki wapi? Hicho kitu hakiwezekani. Na hapo ndipo tunajikuta sasa maisha yetu yanakuwa magumu na hatuna majibu wakati huo. Tunabaki kulaumu, kutafuta mchawi, kutafuta aliyekuloga, shangazi analoga, mjomba analoga, wachawi wako wengi kwenye eneo hili, sio wachawi wapo. Nakwambia Mungu anajipigania mwenyewe. Ukiwa na Mungu mchawi haingizi mkono kwenye biashara yako. Ukiwa na Mungu mchawi haingizi mkono kwenye shamba lako, kwa sababu shamba lako linalindwa na nguvu za Mungu. Lakini kama uko nje ya pale, maana yake wataingiza miguu, wataingiza na mikono, na watakulisha vyakula, na utalala nao, utakula nao, na hata Mungu utawaza labda Mungu huyo amelala. Hajalala. Ni wewe ndio umelala katika mambo ya mhushuyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie mapenzi ya Mungu yasiyo makamilifu. Nayo yanaitwa mapenzi ya Mungu ila sio makamilifu. Kwa nini yanaitwa mapenzi ya Mungu ambayo si makamilifu? Tutaona. Namba moja ni kutoka katika chimbuko la mpango kamili wa Mungu. Kile kitendo cha wewe kutoka kwenye chimbuko la mpango kamili wa Mungu, hayo ni mapenzi ya Mungu, lakini si kamili, kwa sababu una uwezo wa kutoka nje ya chimbuko la mpango wa Mungu kamili na bado ukasurvive, kwa sababu Mungu anaangalia agano lake. Kuna swali moja ambalo Yesu, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura nafikiri ya 6 kuanzia mstari wa 33, amini sura ya 7, Biblia inasema hivi, Yesu amezungumza mambo mengi sana. Mwishoni katika pointi akamwambia, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu siwajui. Wakamuuliza, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Tulifufua wafu, tulitakasa kwenye ukoma. Anawaambia, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu siwajui. Lakini hawa watu walitoa pepo kwa jina la nani? La Yesu. Walitakasa wenye ukoma kwa jina la Yesu, ila hawakuwa ndani ya mpango wa Mungu, hawakuwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Kama kuna jambo gumu ni kumtumikia Mungu. Kuna watu wanamtumikia Mungu kama show, yani aonekane. Na mtu wa namna hiyo ambaye Anafanya kwa nia hiyo, aidha kwa ajili ya tumbo ajikusanyie mali. Kuna vitu atavifanya vitakavyopelekea apate nia anayoitaka, ila Mungu hataacha kuliheshimisha jina lake. Unaweza kujiuliza, why Mungu unaona kabisa hawa wanafanya? Mungu yeye anaangalia mpango wake, jina lake, lakini wewe ulikuwa nje ya mapenzi yake, ulikuwa unatimiza mapenzi yako, ulikuwa una needs zako na vitu vyako, kwamba nataka mimi kusanye watu, nikiwa na watu wengi nitishe baadhi ya watu, au niingie mahala kwamba nakusanya watu, lakini lengo langu mimi sio kwamba namtumikia Bwana, sawa namtumikia Mungu, lakini nataka niwe na watu wengi, kwa sababu maandiko yanasema hivi, mfalme mwenye heshima au mwenye nguvu ni kwa sababu ya wingi wa watu wake. Kwa hiyo nitakuwa na wingi wa watu, kwa hiyo nitakuwa nasikilizwa kutoa maamuzi ninayotaka. Sio mpango wa Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mapenzi ya Mungu tumeitwa. Ukiangalia hiyo Yohana sura ya 6:38 ukiendelea 39 utaona Yesu anasema mapenzi ya Mungu ndiyo haya. Haya maneno Yesu ndiyo alikuwa anayasema. Anasema mapenzi ya Mungu ndiyo haya, kwamba wote alionipa nisimpoteze hata mmoja. Cha pili, niwafufue siku ya mwisho. Ukiendelea kusoma hiyo Yohana sura ya 6 mstari wa 38, ukiendelea kusoma kuna mambo mengi sana anaongea pale Yesu, kwamba kuna watu wamepewa na mapenzi ya Mungu kwamba asimpoteze hata mmoja, lakini pia amfufue siku ya mwisho. Na anaendelea, ukiendelea kuwa anaendelea kuongea vitu vingi sana. Kwa hiyo kumbe kuna mapenzi ya Mungu na kuna mapenzi ya wanadamu. Kuna mapenzi makamilifu ya Mungu na kuna mapenzi yasiyo makamilifu ya Mungu. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza ukisoma mpaka ule mstari wa 19, ila mstari wa 7 tunaona Samueli anamwendea Mungu, anamwambia Mungu, nimesikitishwa na kitendo cha wazee wa Israeli, wanataka niwape mfalme, wamenikataa, hawataki mimi niwe mwamuzi wao tena. Mungu akamwambia, sikiliza, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Wasikilize kila neno wanalosema uwatendee, ila uwaambie. Mstari wa 8 anasema, ila uwaambie aina ya mfalme unayekwenda kumpa. Lakini wana wa Israeli wameenda kwa nabii, wanamwambia nabii, tunataka utupe mfalme. Hayakuwa mapenzi ya Mungu kupata mfalme. Lakini utaona pale nia yao ni kwamba walishaona mataifa mengine na mfalme, wanatamani na wao wawe na mfalme kama mataifa mengine. Maana yake nia yao ya kutaka mfalme sio nia ya Bwana, ni nia ya kujilinganisha, kujifananisha na mataifa mengine. Unataka kufanya hicho unachofanya, nia yake ni nini? Je, ni mapenzi ya Mungu au ni mapenzi yako binafsi? Maandiko yanasema Mungu akawakubalia, ila sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu ila sio makamilifu, ila aliwapa na akaandaa process. Jaribu kuwaza, Mungu wakati mwingine anashangaza sana. Mungu amesema, jamani, huu sio mpango wangu, mimi ndiyo mfalme wenu. Tunataka mfalme tule naye, tuvae naye, tuwe naye, tunaongea naye, tunaenda anatuamua na hivi na hivi. Wewe hatukutaki kwa maana nyingine, yani wewe huonekani, tukikuhitaji hauji kwenye issue zetu. Tukiwa na matatizo ya ndoa huo hauji, Tukiwa na hiki huwa hauji. Tukiwa tuna changamoto za fedha huwa hauji. Kwa hiyo tumeamua sisi tunataka Bwana utupe nani? Utupe mfalme ili tumuone, tukimfuata Bwana na shida ya shamba, mpaka wangu na jamaa ameingilia kati, atuamue, kwa sababu kazi ya wafalme ni kuamua, ni kuhukumu. Kwa hiyo wanahitaji kuona hivyo, lakini walikuwa hawaoni kwamba Mungu alikuwa mfalme wao. Wanasema huyu Bwana Mungu wakati mwingine tukimfuata, tukigonga gonga haitiki, tukimwita hajibu, yupo kimya, ni mkorofi sana, kuna vijisheria vyake anavitaka tuvifuate, tumechoka naye huyu Bwana, kwa sababu walikuwa naye toka wanatoka Misri wanaenda, wako naye, ndiye mfalme wao, anawaongoza. Walipoingia kwenye nchi ya ahadi wakasema hatuhitaji sasa, tumechoka, tunahitaji mfalme kama mataifa mengine. Mungu akasema sawa, hakuna shida, nitawapa, lakini sio mapenzi yangu makamilifu, ila nitakayempa atawatesa. Mungu akawapa wanaye mfalme. Na Mungu akaanzia taratibu kabisa, akamtafuta nabii. Kwanza anasababisha punda anapotea. Jamaa anayetakiwa awe mfalme, Mungu mwenyewe ndio amemchagua yani. Ila jamaa ndio wametaka. Mungu anasema niwape huyu, huyu atawafaa huyu. Anapoteza punda, anatafuta punda siku tatu anawakosa. Baadaye anakutana na nabii wa Bwana, anampaka mafuta, anakuwa mfalme. Watu wasiojua Bwana amejibu maombi. Watu wasiojua wanawaambia Samueli alikuwa mkorofi sana, anataka awe yeye tu, yeye tu. Yaani Samueli, yani anataka tu awe yeye tu, hataki kuachia wengine, yani awe yeye tu yani. Na kati ya waamuzi, mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Samueli. Na Samueli kama muda mrefu sana kwenye hali ya kuamua, alikaa miaka mingi sana mpaka amekuwa mzee. Wakamkataa, kumbe walikuwa wanamkataa Mungu. Mungu akawapa. Kwa hiyo sicho Mungu anachokupa kinaweza kuwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakiwa jangwani walimlia Mungu, wanataka nyama. Nyama, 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 jamani, nyama. Tumekinaiwa mkate, nyama, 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 nyama. Mungu asema nitawapa nyama, ila zitawatokea puani. Alafu akawaambia zitawakondesha. Yaani badala wanenepe wakakonda, ila amewapa. Ni vizuri kujua Mungu anaweza kukupa kitu lakini kikakusumbua. Ukawa na mfupa unakusumbua kweli kweli. Mnapigana mweleka huku na kule mpaka unafika mahali unainua mikono juu hivi. Unasema ise, this is too much. Ila Mungu amekupa. Kwa nini? Kwa sababu hatujajua mapenzi makamilifu ya Mungu. Tumeangalia kwa macho yetu. Tumefanya kwa sababu ya hitaji la mioyo yetu, kwa sababu ya msukumo wa nje. Watu wamekumobilize, lazima ufanye hivi na unafanya, lakini kumbe sio mpango wa Mungu. Na ndio maana ni vizuri kujua mapenzi ya Mungu ni yapi, na Mungu anatuita katika hayo, kwa sababu ndiko alikoamuru baraka zetu, ndiko alipoamuru kila ambacho unakihitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jambo moja la muhimu sana wakati namalizia. Leo hii katika uwanja wa Injili, uwanja wa Injili leo hii, wahudumu wengi wa Injili, napoongelea Injili naongelea kipindi cha Agano Jipya, kwa sababu ni kipindi cha Injili. Ndio maana hata maandiko yanasema mwisho huu hautakuja mpaka Injili ihubiriwe kwa kila taifa. Na Injili ya ufalme bado haijahubiriwa actually. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hili wimbi, baadhi au walio wengi watumishi wa Injili wamekita mizizi yao sana sana kwenye mapenzi yasiyo makamilifu ya Mungu. Na sio rahisi kujua. Namba moja, huwa tunajua hivi, nikimuona huyo amefanikiwa, basi ana Mungu, Mungu amemsaidia. Sio kila aliyefanikiwa ni Mungu aliyemfanikisha.
Kwenye akili yako watakiwa uwe na hicho. Usiende tu ukasema wanamsingizia, mbona amefanikiwa kabisa. Ni kabisa kweli Mungu kabisa, acha wote waende motoni hao wote hao. Sikiliza, sio kila aliyefanikiwa ni Mungu aliyemfanikisha au ni Yesu. Si. Shetani ana uwezo wa kutajirisha. Shetani ana uwezo wa kufanikisha. Luka sura ya 4 mstari wa 6. Shetani akamchukua Yesu akampandisha juu ya kinara, akamwonyesha milki za ulimwengu kwa dakika moja na fahari yake yote. Akamwambia hii yote, hii yote. Kumbuka Yesu alikuwa ni mhudumu wa Injili. Yesu alikuwa amekuja kuhubiri Injili, na ndio maana utaona baada ya kupakwa mafuta alienda kuhubiri Injili, akihubiri ufalme wa Mungu uletao toba. Lakini tunaona kabla hajaanza hiyo kazi, ametoka kufunga na kuomba, anachukuliwa na shetani. Nimekwambia awali, tunakaa kwenye dunia hii. Dunia imepakatwa, imekaa kwenye magoti ya Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Tuko ndani ya dunia ambayo mkuu wake, prince wake ni Lucifer. Sasa wewe hupaswi kubishana maandiko. Unaweza kusema hamna, hamna, hamna. Sikiliza, kinachotusaidia sisi, tunaishi chumba moja, nyumba moja na adui yetu, na tumeweka sitting room pale, tumeweka kabati la nguo, tumeweka sofa pale, kitanda, watoto wako wamekaa pale. Yaani jamaa limekaa ndani ya nyumba linashangaa, mbona kuna mtu mwingine anakaa ndani ya nyumba yangu afu ni libabe kweli, hagusiki wala hafanyiki chochote. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani ya Kristo. Maana yake nini? Ndani yake tunaishi, ndani yake tunaishi, tunakwenda na uhai tulionao tuko ndani nao Yesu Kristo. Maana yake nini? Tunaishi kibabe hapa duniani. Ndio maana ukiwa huna Yesu huwezi kutoboa. Dunia hii inakaa chini ya yule mwovu. Yesu alipotua miguu yake nkacha, anataka kuanza kazi, jamaa akamchukua akasema, sikiliza, huwezi kuanza huduma bila huna hela. Huwezi kuanza huduma kama bado huna hela. Njoo. Akamwambia, sikiliza, unaona hii yote, fahari hii yote, hii utajiri huu, enzi hii yote ni yangu, na humpa yeyote kama nitakavyo. Nimekuchagua, yani umepata fursa, ila masharti ni abudu. Wangapi kwa mtindo huo wameabudu? Ndugu yangu, nikwambie jambo la muhimu ambalo wewe hulijui. Dunia hii huwezi kutoboa kwa chochote kile kama huna mane. Sema mane. Hapo ndipo tumetegwa, na Biblia inasema fedha huleta jawabu la mambo. Viatu ulivyovaa ni fedha. Maiki hii sio, unaweza kuwa na Roho Mtakatifu na upako ila ukawa huna hela. Hii ni hela, mpaka sauti inatoka ni hela. Yaani hii ni hela. Hapa natumia hela yani. Ni hela yani. Sio upako hapa, hapa ni hela. Yaani kuna hela imetumika ya kuweka hiyo system. Sasa kwa nini watu wengi wanashindwa kwenda? Wanashindwa kwenda kwa sababu hawana hela, sio upako. Hujanielewa? Unaomba huombe, lakini mbona hujatoboa? Mbona hujatoboa? Yaani kuna aina ya maisha wewe unahitaji, huja kuona ila kuomba. Rekapa ya mandorobo, shengeri ya mandorobo, na kamata na fyeka na vunja na haribu na kanyaga kwa damu ya mwana kondoo. Na kabisa ukiomba mpaka mtu akasema ise, nani anachungulia? Nani anayeomba huyo? Anakuchakaza ise. Kijana anaomba, ila kijana akitoka amesweti, hata maji ya kunywa ingalau koo likae vizuri hana. Alafu akitoka hapo hana usafiri, inabidi angalie, oya se, kuna buku hapo nisaidie buku pate nauli. Ila kuna vitu aliachia pale. Yaani kuna vitu ameachia paka dunia inatikisika, yani dunia inatikisika, lakini akitoka jamani na kuangalia hivi, leo nakwenda nakula nini leo? Leo nakula nini? Hajui hata atakula nini.
Ila upako, upako, upako. No, hakuna mtu ambaye ana upako. Kila mtu ana upako hapa. Ila umeshindwa huo upako kuwa hela. Yesu alikuwa na upako, anaongozwa na Roho, lakini Biblia inasema shetani akamchukua akamwonyesha mali. Kama Yesu angekuwa ni mshamba wa mali, ndugu yangu, leo hii ingekuwa hakuna wokovu. Ni wangapi leo hii ambao walikuwa wanaanza wakaenda kwa ugumu, shetani akawapenyesha, akawakalisha mahali, akawaonyesha ambayo si mapenzi ya Mungu, halafu leo hii wamezama kule na wameibuka, wako wengi. Kwani nani ambaye angejua Yesu alikutana na shetani? Hivi unafikiri shetani alikutana naye wamekaa wamezungumza hivi? Hamna, ilikuwa ni ndani mawazo. Nyoka alikuwa anazungumza kwa mawazo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 21 mstari wa kwanza, shetani akamshawishi Daudi awahesabu Israeli. Anamshawishi. Ina maana shetani ana uwezo wa kutumia akili yako ukawa umekaa kabisa, umekaa tu, umekaa zako pale unawaza hivi, haya maisha nitakuwaje, mpaka lini nitakuwaje? Mawazo yanakuja, wewe acha ujinga wewe. Wewe wenzako wanaenda wanafanikiwa, wewe nawe si uende tu uwezo kwa mzee. Kuna mzee mahala fulani, yule mzee wala hachanji chale wala upeleki jogoo wala upeleki mbuzi, wewe nenda tu kaonane naye, atakwambia maelekezo kadha wa kadha, ndio unaenda gani. Mambo yako baadaye yanakaa vizuri, fedha inakuja. Sikiza nikwambie, ukiwa na fedha kila mtu anakuja kwako. Maskini shauri lake hutupwa. Hata kama ungekuwa na shauri zuri kiasi gani, kaa kwenye kikao cha ndugu na huna fedha, yani umekaa pale una mashauri mazuri, unawashauri vizuri, baadaye nakwambia hivi tuna mchango wa milioni moja moja, unasema aya, hii sasa imekuwaje? Kanatokea kalevi kamoja kanaibuka, afu ka kijana kadogo dogo kabisa, afu ni mtu mzima hapo, kanatokea kasema mimi hiyo nitalipa, nitamaliza. Watu wote mzee wanamuita mzee, wewe sio mzee tena. Na mashauri yako mazuri, una mashauri mazuri umeyatoa matamu kweli yani. Wanasema hamna, wanapuuza shauri lako. Huyu hata kama akiongea pumba, wanasema ndio mzee. Nguvu ya hela. Sikwambii haya ucheke, najaribu kuonyesha jinsi system ya ulimwengu ilivyo. Tunakaa duniani, lakini kwa nini sisi tulio watu, haina maana kwamba ukiwa kwa Mungu huo mfumo wa fedha haupo, ila Mungu ameuweka kwenye mapenzi yake. Daudi alipokaa kwenye mapenzi ya Mungu alikuwa tajiri, hajawahi kutoa kafara yote wala hajawahi kuchinja mtoto, ila alifanikiwa kwa sababu alikuwa kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu. Leo hii kuna watu wana struggle ndani ya wokovu na wanawaza hivi, wale waliofanikiwa mpaka wakafanikiwa walifanyeje? Walikaa kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu, hawakuwa na hamsini hamsini. Kwa hiyo kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu kunaweza kuleta majibu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna wahubiri leo hii au kuna wahudumu leo hii wa Injili ambao wanatumikia au wamejikita au wamezama kwenye mapenzi yasiyo makamilifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona maandiko yanasema waziwazi. Angalia hawa walishakuwepo, Yesu alishawaona. Mathayo sura ya 7:13 hadi mstari wa 23. Ukisoma huo mstari au ukisoma hapo mahali utaona Yesu anaongelea, lakini anaongelea ule mstari wa 21. Anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sio kila aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yangu. Ukiendelea kusoma hapo utaona maandiko yanasema, ndipo alipoambia ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Wengine wakasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulifufua, tulifanya. Ondokeni Siwatambui nyinyi watenda maovu. Kwa nini? Kuwa tajiri, kuwa na fedha, kufanikiwa sio tiketi ya kuwa wewe una Mungu. Ingekuwa hivyo basi wakina Balesa wangekuwa na Mungu. Kuna watu wana hela ila hawana Mungu. Alikuwepo tajiri, alikuwa na hela, anakula kwa nasa na mavazi anavaa ya zambarau, ila alitinga kuzimu na hela zake na hazikumsaidia. Kwa hiyo sio garantia. Lakini pia alikuwepo Lazaro maskini, sio umaskini wake ndio umpeleka mbinguni, sio umaskini, alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kumbe pointi katika maisha yetu baada ya kuokolewa, ili tuweze kuona mafanikio kwenye maisha yetu, lazima tustiki kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa lazima tuyajue mapenzi ya Mungu ni yapi, lazima tuyatafute mapenzi ya Mungu ni yapi, na tutembee katika hayo, kwa sababu pasipo hayo hatuwezi. Usifikiri mafanikio tele ndiyo kigezo cha Mungu anapendezwa na wewe. Hapana. Unaweza kuwa nayo yote na upendezwe, Mungu hapendezwi na wewe. Ndio maana utaona Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na haya mengine mtazidishiwa. Yapi? Fedha, kuvaa, kula. Haya mengine ni ziada tu. Hata mataifa wanayatafuta hayo, lakini cha kwanza ufalme, ndiyo mapenzi yake, kwa sababu mapenzi yake, utajiri uko ndani ya mapenzi yake. Mungu sio kwamba hana utajiri, ndio maana anasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini huwezi kuzitafuta ukazipata kama uko nje ya mapenzi ya Mungu. Maana yake unamlazimisha Mungu aje kwenye mawazo yako, haji. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haya mengine mtazidishiwa. Je, baada ya kuokoka tunatafuta ufalme wake au tunatafuta hela au tunatafuta umaarufu? Tunatafuta kupendwa? Tunatafuta je, nini tunatafuta? Wakati mwingine unapomtafuta mapenzi ya Mungu utachukiwa na watu. Watu hawako tayari kuchukiwa, hawako tayari kupoteza vitu walivyonavyo, na ndio maana tuwe na hekima, tuwe na hekima, uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kutafuta ufalme wake kwanza kutakufanya ujue mapenzi ya Mungu. Na ili uweze kujua mapenzi ya Mungu lazima uwe msikivu. Lazima ujifunze kuisikia sauti ya Mungu. Lazima ujifunze kumsikia Mungu, jifunze kumsikia Roho Mtakatifu. Na ukijifunza, cha kwanza, ili uweze kuijua sauti ya Mungu, lazima umtafute Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuwezi kwenda kule. Na ndio maana tunapaswa kumtafuta Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu. Tafuta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Mtafute Roho Mtakatifu, litafute neno lake likae kwa wingi ndani yako. Na nikwambie jambo la muhimu ambalo unaweza kuwa uko sahihi, uko vizuri, lakini ukajikuta umetolewa nje ya mapenzi ya Mungu. Kuna watu ukiungana nao, ukishikamana nao, watakutoa katika mapenzi ya Mungu. Wapo. Na ndiyo maana unapoanzisha mahusiano na mtu yeyote, kama rafiki, kama mfanyabiashara au whatever, yoyote yule ambaye unafikiri wewe, kuna vitu vya kupima. Cha kwanza kwa huyo mtu ambaye umeanzisha naye mahusiano, aidha ya kibiashara, urafiki, anaweza kuwa ni mbunge, anaweza kuwa waziri, anaweza kuwa mtu yeyote unayemjua wewe ambaye unaona anavutia. Jamani, nikiwa karibu na huyu mtu, jamani, maisha yangu yatakaa vizuri. Sio vibaya kuwa na hao watu wa aina hiyo, kwa sababu wana uwezo wa kusogeza mahali. Kila unayemuona ameinuliwa alikuwepo aliyemuinua. Kila unayemuona ameinuliwa kuna aliyemuinua. Unapomwona Yoshua, Musa ndiye aliyemuinua. Unapomwona Ruth, Naomi ndiye aliyemuinua. Ruthi asingemjua Boaz bila Naomi. Ruthi asingeingia kwenye ukoo wa Yesu bila Naomi. Bwana Yesu asifiwe.
Halikadhalika unapomwona Elisha, kuna Eliya. Eliya ndiye aliyesababisha Elisha apande. Maana yake nini? Maana yake ni watu wa muhimu. Ila angalizo, vitu vya kuangalia. Cha kwanza, angalia na uwepo wa Mungu. Kama hana uwepo wa Mungu, maana yake ana uwepo wa shetani. Sasa nini kitakachotokea? Shetani amekupata tu kirahisi. Cha kwanza, ana uwepo wa Mungu. Lakini cha pili ambacho ni muhimu kuangalia, cha kwanza uwepo wa Mungu, cha pili lazima utazame kama sauti ya Mungu iko ndani yake. Yaani ana sauti, iko sauti ya Mungu. Unajua kuna mtu ukimsikiliza utasikia sauti ya Mungu au utaisikia sauti ya joka. Si kama unaelewa eh? Ufunuo Yohana sura ya 13 mstari wa 11, nikamwona mnyama mwingine akitokea katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Mpaka hapo iko fresh, iko vizuri kabisa. Ana pembe, ni mwanakondoo huyu aisee, mlokole aisee, nimepata rafiki mzuri aisee, aisee, ni kabisa mcha Mungu, ana Biblia kanisani anaenda. Biblia inasema akanena kama nini? Manake ndani yake hakuwa na sauti ya mwanakondoo, alikuwa na sauti ya nani? Ya joka. Kwa hiyo usiende tu, lakini angalia uwepo wa Mungu, angalia na sauti ya Mungu. Cha tatu, neno la Mungu liko ndani yake. Kuna watu ukiwa nao hakuna stori itakayokufundisha ikakuongeza maarifa ya Mungu. Atakwambia tu yani mambo ya ajabu ajabu. Mara aisee, unamwonaje Ronaldo aisee? Yani yeye ni kuongea mpira, ni kuongea wachawi, ni kuongea hiki, ni kuongea vitu vya ajabu. Kwa hiyo mpaka unatoka umejazwa mzigo, mpaka hata unakuwa unajiogopa, mpaka kivuli chako unakiogopa. Yaani mpaka kivuli chako unakiogopa, yani ukisikia tu kishindo tayari kwa jina la Yesu punja kwa si kishindo tu, wakati mwingine ni mabati, labda jua limeweka sana. Kwa hiyo sasa usiku ukiwa umelala, bati linaanza kujirudisha, kwa sababu wakati wa jua limewaka we, bati likajitanua. Ni kawaida ya sayansi tu. Kwa hiyo sasa usiku, kwa sababu tayari kuna hali ya unyevu, inaanza kujirudi, unasikia kaka, wasema tayari wameshaanza, ndio muda wao huu, ndio muda wao huu, sio muda wao. Mazungumzo mabaya huharibu kizuri kilichoko ndani yako. Na ndio maana vizuri unapokaa mahala usikae na watu ambao wanazungumza vitu ambavyo havifai. Ukiona mkwepe, na hapo ni mtihani. Huwezi kumkwepa mtu ambaye yani umemmeza na anakupakupa vishilingi shilingi. Na ndio maana lazima uwe na fedha kwako. Kama kuna maisha magumu waisee, ni kukaa na mtu ambaye yani ndio unategemea kila kitu, halafu unajua kabisa huyu ananipoteza. Yani unajua kabisa huyu ananipoteza yani. Lakini sasa namna ya kumwacha unawaza, nikimwacha huyu maisha ya hapa mjini nitayawezaje? Otherwise narudi kijijini. Sikiliza, fanya maamuzi. Fanya nini? Maamuzi. Siku zote maamuzi yenye tija yana gharama. Kuna vitu utapoteza, kuna vitu utasikia maumivu, lakini uko salama. Alafu ukifanya vile, mimi nataka nikwambie hivi, Mungu utashangaa sana. Mungu atakutengeneza na hautaanguka. Kuna watu wanakuambia hivi, sikiliza, ulikuwa unakaa kwa ajili yangu, umejifanya umeondoka kwangu, tutaona kama utaendelea kuishi. Mbona si wengine tunaishi? Mbona tunaishi, maisha yanaendelea tu vizuri, yako kawaida tu, hatujadunda wala hatujarudi kijijini wala hatujarudi shamba tu, tunaendelea tumenawiri vile vile tu. Yani sasa wewe hofu yako ni ya nini? Hofu yako ni kwa sababu umejazwa vitu ndani yako kwamba huwezi kabisa bila yeye. Sikiliza, bila Mungu ndio hauwezi, lakini bila yeye naweza. Bila Roho Mtakatifu ndio hauwezi, lakini bila fedha yake naweza. Nasema bila Roho Mtakatifu ndio huwezi. Ndiyo maana lazima uwe naye, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kila kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hayo mambo, na usipoyajua utajikuta umepotea maisha yako yote. Kuna watu wametolewa kwenye mapenzi ya Mungu Kwa sababu aliunganika na mtu fulani, biashara ikafa, ndoa ikafa, watoto hawaeleweki, kazi amefukuzwa, maisha yake yako hovyo hovyo. Kwa nini? Kuna mahala amejiattach. Kwa nini alienda? Kwa sababu ametafuta kivuli. Sio kila kivuli ni salama, vingine vina wadudu juu, watakudondokea, vingine huwa vinakauka. Kuna muda vitakauka, kwa sababu huwezi kujua kwamba kile kivuli nani kakiweka na amekiweka kwa mantiki ipi. Kwa lazima ujue vitu vya namna hiyo, na hiyo itakusaidia sana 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 katika maisha yako. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaomba leo Bwana unisaidie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kwa damu ya Yesu, ile neema ya Yesu Kristo iwe juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kitu kilichokaa kinyume nami kunitoa nje ya mapenzi makamilifu ya Mungu, sema na kikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo kwa damu ya Yesu, ninatafuta yaliyo mapenzi ya Bwana, maana imeandikwa, sikuja duniani kufanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Sema kwa jina la Yesu, na yavunja mapenzi yasiyo makamilifu ya Yesu Kristo. Sema naangusha, ikiwa ni jambo lolote lililokaa kwenye maisha yangu kunisukuma mbali na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu, sema nalisukuma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana nifundishe, nielekeze, niongoze, nionyeshe ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu. Ninaomba unisaidie kusikia sauti yako kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Naomba usimame, tuishie hapo. Mungu akitupa neema, Alhamisi tutajifunza mifano ya watu walioingizwa katika mapenzi ya Mungu yasiyo makamilifu. Mifano ya watu walioingizwa katika mapenzi ya Mungu yasiyo makamilifu. Tutaangalia mifano yao, kwa sababu ipo kwenye Biblia mingi tu, kwamba kuna watu waliingia katika mapenzi yasiyo makamilifu ya Mungu na mwisho wa siku wakapata adhabu tu, wakapata adhabu. Kwa ni vizuri kuweza kuyajua hayo, na Mungu atatusaidia. Hebu sema amen.
Amen.
Naomba tupate wimbo mmoja wa kuabudu, alafu tutakwenda kumwomba Roho Mtakatifu. Tutakwenda kumwomba Mungu aguse masikio yetu na fikra na fahamu zetu, ili tuweze kusikia, tusikie Mungu akisema, kwa sababu ni mahala pekee usikie Mungu anasema. Usikivu. Mungu ajenge usikivu. Tamani Mungu ajenge usikivu ndani yako. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuongea kwa ndoto, ila usipojua sauti ya Mungu katika ndoto hutaelewa. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuongea kupitia maono. Usipojua sauti ya Mungu katika maono hayo umekwisha. Wakati mwingine Mungu anaweza kuongea kupitia mazingira ulionayo. Usipokuwa msikivu katika sauti ya Mungu kwenye mazingira hayo, na Mungu anaongea na sisi kila siku. Wakati mwingine Mungu anaweza kuongea ukakutana na mtu tu akakusemesha, na Mungu akawa ameongea na wewe kitu, lakini usijue. Na ndio maana utaona kwenye Biblia utamwona kuhani wa Midiani alimtembelea Musa. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, lakini kuhani wa Midiani akamtembelea Musa. Alipomtembelea Musa akamuona, akaona mbona Musa anafanya kazi ya namna hii? Biblia inasema hivi, akamshauri Musa, akalibeba lile neno kana kwamba neno la Mungu. Kwa nini? Alimsikia Mungu kupitia pale. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine unakutana na mtu ukamwelezea mambo yako na akakwambia kitu, kumbe Mungu anazungumza kupitia yeye. Sikiliza, Mungu haongei tu kwa sababu huyu ni mpako mafuta au kuhani au nabii. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Hata wale usiowafikiri wewe ni watumishi wa Mungu. Hata wale ambao inawezekana hawasali kanisani kwako ni watumishi wa Mungu. Hata kama hawajaokoka nao ni watumishi wa Mungu. Wanaweza kuibeba sauti ya Mungu Na Mungu akatumia, kwa sababu Mungu anaweza kuongea mpaka kwa punda. Kama punda anaweza kufungua kinywa akazungumza, yaani Mungu anazungumza na Balaam, lakini kupitia punda Mungu anazungumza. Amefungua kinywa cha punda, punda anazungumza, anatoa sauti, anafungua kinywa, lakini Mungu anaongea. Mungu anasema hivi, ni angekuwa sio huyu ningekuwa wewe. Mungu anaongea ndani ya punda. Hey, Mungu anaweza kuongea ndani ya punda, lakini inategemea maandalizi, inategemea wewe ni msikivu kiasi gani katika kuisikia sauti ya Mungu. Kwa natamani leo muombe Mungu aanze kukufundisha na wewe utilie maanani hiyo, kuweka usikivu, kujifunze kuisikia sauti ya Mungu, jifunze kusikia Mungu akiongea, jifunze. Na kuambia utaelewa vitu vingi sana, vingi sana, na utafanikiwa. Karibuni sana, tuimbe wimbo mmoja wa kuabudu, alafu bado tutakwenda kumwabudu Mungu. Fungua moyo wako. Tamani neno hili lisipite tu kwako bure, lakini liache kitu ndani yako.
Nyosha mikono yako juu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama,
Wewe ni Bwana
Bwana
Mungu wa wote wenye mwili.
Je,
Je, kuna neno gumu lolote
lolote Bwana
usilo
usilo one more time, tazama wewe
Wewe ni Bwana
Bwana
Mungu wa wote wenye mwili.
kuna
Je, kuna neno gumu lolote
usilo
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 liweza?
sema, je, kuna
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
usilo Bwana,
liweza?
kuna neno,
Kuna neno gumu lolote
usilo Bwana,
usilo
usilo,
liweza?
je, kuna neno,
Kuna neno, kuna
hakuna usiloweza Bwana, mambo kwako yote yanawezekana.
kuna usilo
Neno lako ni kuu kuliko maneno yote hapa duniani.
liweza?
Je, kuna neno, kuna neno
Lolote
usilo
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 liweza?
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako katika saa hii, ninaomba unisamehe popote nilipokosea, kwa mawazo yangu,
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele zako katika saa hii, ninaomba unisamehe popote nilipokosea, kwa mawazo yangu, kwa kutenda kwangu.
Kwa kutenda kwangu.
Ninaomba leo msamaha, kwa kuwa wewe unasamehe makosa na unasamehe dhambi, na kwako kuna msamaha ili uogopwe.
Ninaomba leo msamaha, kwa wewe unasamehe makosa na unasamehe dhambi, na kwako kuna msamaha
Nami naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Nami naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Damu yako ya thamani inioshe, initakase.
Damu yako ya thamani inioshe, initakase, fungua fahamu zangu.
Fungua fahamu zangu. Umesema msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo kamili na yaliyo ya kweli.
Umesema fuatishe namna ya bali ugeuzwe kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo kamili na yaliyo ya kweli.
Ninaomba leo Bwana, fungua na geuza ufahamu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ili nipate kusikia sauti yako sawasawa kwa damu ya mwanakondoo.
Ninaomba leo Bwana, fungua na geuza ufahamu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ili nipate kusikia sauti yako sawasawa, kwa damu ya mwana.
Geuza sauti zile zote zilizoelekezwa kwangu, maana imeandikwa, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna hata moja isiyo na maana.
Geuza sauti zile zote zilizoelekezwa, maana yamkini ziko sauti za namna nyingi, wala hakuna hata isiyo na maana.
Ninaomba leo Bwana, jenga usikivu wa kuisikia sauti ya Mungu ndani yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba leo jenga usikivu kusikia sauti ndani yangu katika jina la Yesu.
Fungua masikio yangu ya ndani nipate kusikia, nizitofautishe sauti katika jina la Yesu.
Fungua masikio ya ndani upate kusikia tofautishe sauti katika jina la Yesu.
Sauti ya mwili wangu, sauti ya mawazo yangu, sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya shetani, sauti ya joka.
Sauti ya mwili wangu, sauti ya mawazo, sauti ya Roho, sauti ya shetani, sauti ya leo Bwana, kuweza tofauti ya sauti.
Nisaidie leo Bwana kuweza kujua tofauti ya sauti hizo. Nisaidie Bwana usikivu unapozungumza nami kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia mazingira, kupitia neno lako, kupitia watumishi wako.
Ndiye Bwana, usizungumze na kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia mazingira, kupitia neno lako, kupitia utumishi wako.
Ninaomba unisaidie Bwana kuweza kujua, kuweza kutambua ni yupi anayezungumza kati yako wewe au shetani au miungu au mwili wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nisaidie kuweza kujua, kuweza kutambua ni yupi anayezungumza yako wewe au shetani au miungu au mwili wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie kunifundisha, maana wewe ni mwalimu. Nifundishe, nifundishe kuisikia sauti ya Mungu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu fungua kinywa chako sasa, muombe Bwana akusaidie. Yamkini anazungumza nawe mara nyingi sana, lakini unashindwa kumuelewa kwa sababu usikivu wako umekamatwa. Hebu muombe Mungu sasa kwamba usikivu wako ukaachiliwe, namna ya kumsikia yeye, namna ya kumsikia Mungu, namna ya kusikia akizungumza nawe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Umesema Bwana katika neno lako hakuna jambo gumu usiloliweza. Naomba hata kwa hili ambalo naleta kwako e Bwana, jioni ya leo naleta kama hitaji kwako. Umesema Bwana katika neno lako, mkimwomba Baba neno lote kwa jina langu, hilo atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ninaomba Bwana leo, kwa sababu ni mapenzi yako kujua na kusikia sauti yako, maana ni mapenzi yako kupata usikivu, ni mapenzi yako Bwana kusikia ukizungumza, ni mapenzi yako Bwana kuisikia sauti yako, ni mapenzi yako Bwana kusikia maelekezo, maana hatuwezi kukusikia kama hatujajua sauti yako, hatuwezi kupata cha kufanya kujua kama hatujapewa maelekezo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo uliwaelekeza watumishi wako mbalimbali katika maandiko, uliwaelekeza kile ambacho walipaswa kufanya, na ndipo kwa sababu walikuwa wanaijua sauti yako, kama vile ambavyo Ibrahimu alikusikia, ndiyo maana alitoka Uru wa Kaldayo akaenda kwenye nchi uliyomwambia aende, kwa sababu alijua kutofautisha sauti ya miungu na sauti yako, alijua kutofautisha sauti ya akili zake na sauti yako, alijua kutofautisha sauti ya mawazo yake na sauti yako. Ninaomba e Bwana kwa damu ya mwanakondoo, alijua kutofautisha sauti yako na sauti ya mazingira. Ninaomba Bwana leo katika jina la Yesu, nakuja kwako kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana nipe uzoefu, ninaomba Bwana nipe umahiri, ninaomba Bwana nipe ujuzi, ninaomba Bwana nipe usikivu katika jina la Yesu Kristo. Erakapashandaraba, nifunze e Bwana kuisikia sauti yako, nifunze e Bwana kuisikia sauti yako. Unaponena katika ndoto nijue sauti yako, unaponena katika maono nisikie sauti yako, unaponena kupitia watumishi wako nisikie sauti yako, unaponena kupitia mazingira nisikie sauti yako. Ninaomba e Bwana kwa damu ya mwanakondoo, rekapashandere baba eriamatoroboshapa nimekatakapa rekapoya mandorobashapa. Nimechoka e Bwana kwenda kama kipofu, nimechoka e Bwana kwenda kama kiziwi, nimechoka e Bwana kwenda kukupapasa kwa damu ya mwanakondoo. Nataka nikusikie e Bwana, nikusikie e Bwana, nikusikie e Bwana, nikusikie Roho Mtakatifu unaposema, kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13.
Walipokuwa wakifunga, wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Bwana akasema nao katikati ya maombi, akasema nao wakatikati wanaomba, akasema nao, akasema nao, nitengeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya ile kazi. Rekapa ya mandoroboshapa, wasingesikia sauti yako kama hawajajifunza, kama hawajapata usikivu. Naomba e Bwana, tuna wakati mwingine tunaomba lakini tunatoka hapa hatujui chochote kwa sababu tumeshindwa kuisikia sauti yako. Tusaidie e Bwana, tuko mbele zako, msaidie huyu mama, msaidie huyu kaka, msaidie huyu baba katika jina la Yesu Kristo. Erakapa ya mandorobo shataraba, eriamandaraba shataraba, erakapa ya mandorobo shapa, erakapa ya mandorobo shata. Imeandikwa, kwa maana Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Rekapa ya mandorobo shataraba, erakapa ya mandorobo shapa. Roho Mtakatifu, tukujue unapotushuhudia ndani ya roho zetu, unapozungumza ndani ya roho zetu, unaposema na roho zetu, unaposema na nafsi zetu, unaposema na akili zetu, maana mwenyewe waweza kuchagua Roho Mtakatifu kusema na miili yetu, kusema na roho zetu, kusema na nafsi zetu. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rekapa ya mandere baba baba, rikapa ya mandorobo shandere baba, eriamakapa ya baba. Wale mapepo waliokaa kuzuia sauti ya Bwana, wale mapepo waliokaa masikioni, wale mapepo waliokaa kwenye moyo, wale mapepo walioshikilia nafsi, wale mapepo walioshikilia fikra, walioshikilia mawazo, kwa damu ya mwanakondoo wakaachilie kuanzia sasa, wakaachilie mawazo, wakaziachilie fikra, wakaachilie kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shapa baba. Imeandikwa na mtume wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Tukaisikie sauti yako Bwana unaponena, tukasikie sauti yako Bwana unapozungumza, kama vile Yohana alivyokuwa kwenye kisiwa cha Patmo katika maono, akamwona mnyama akipanda kutoka katika nchi, alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, akanena kama joka. Hakuwa mwanakondoo, alikuwa joka. Hakuwa mwanakondoo, alikuwa joka. Tazama Bwana, wako wengi wa namna hiyo, wa design hiyo, wa sampuli hiyo, wamekuja tufanye biashara nao, wamekuja tukae nao, wamekuja tuwe marafiki nao, lakini ndani yao hakuna Mungu, ndani yao hakuna sauti ya Bwana, iko sauti ya joka ndani yao. Bwana, aliko neno la Bwana, uwepo wako haupo. Tutenganishe nao, tutenganishe nao, tutenganishe nao. Tusaidie Bwana kuwajua, tusaidie Bwana kuwatambua, tusaidie Bwana kuwatambua. Weka usikivu ndani yetu, weka usikivu ndani yetu, usikivu wa mapenzi yako, usikivu wa sauti yako, usikivu wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Rekapa ya mandorobo shatarababa, erakapa ya mandorobo shataraba, heriamandaraba shatarababa, erakapa ya mandorobo shandababa. Yesu kwetu ni rafiki wa haja pia, tukiomba kwa Baba ae ombi asiki. Yesu kwetu ni rafiki.